Wakenya kujitayarisha kushuhudia wakati mgumu baada ya mswada wa fedha wa mwaka 2024 kufutiliwa mbali na Rais William Ruto baada ya Wakenya kuupinga vikali mswada huo. Akizungumza katika eneo la Kaimogol, mbunge huyo ambaye alikuwa mwanachama wa kamati ya kamati niwe radhi mswada huo wa fedha alidai kuwa mswada huo wa fedha ulikuwa umetenga fedha za kufanikisha kuajiriwa kwa walimu wa shule za sekondari msingi na bajeti zaidi ya kufanikisha maendeleo nchini Kenya. Aidha, mbunge huyo amekashifu vikali maandamano ambayo yamekuwa yakiendelea katika maeneo tofauti nchini huku akiwasihi vijana kutokubali kutumika kisiasa.
Pesa ya JSS out. Pesa ya kuajiri walimu out. Pesa ya UHC out. Sasa kama rais amesema tuongee, kwa nini unakataa kuongea? Tumewacha finance bill tumetupa, kwa nini huko barabara?
Na kuna vijana wamekuwa radicalized. Mtu anasema anatafuta haki lakini anachomea watu wengine vitu yao. Sijaona leo maandamano ikiendelea Rift Valley kwa sababu tulichagua William Ruto.
Kuna mpango fiche kwa hii kitu, na watu wasifikirie kwamba hii kitu ni finance bill. Finance bill imetupwa, si ilitupwa na rais. Hii ingine ni gani? Hii ingine ni gani hii?
Naam, takribani